Maisha kuna kupata na kukosa. Kwa nini nijifanye mlemavu wakati mimi ni mzima? Alafu ndugu zangu wanajua mimi nipo mjini natafuta, lakini kumbe kuna watu wananitumia mimi ili wapate pesa. Sasa hii ina maana gani kuzaliwa mimi mtoto wa kiume? Ingalikuwa na wadogo zangu wananitegemea, wanajua kaka nipo mjini. Kumbe ninachofanya kieleweki. Sioni faida ya kukaa mjini. Bora nirudi zangu shamba tu nikalime.
Hey. Mbona hujaenda kazini?
Madam, samahani kidogo. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Samahani kwa hili nitaenda kuliongea. Maana hii kwa upande wangu na kwa upande wako pia. Kwa sababu hii kazi ambayo nafanya mimi nishachoka kuifanya madam. Maana nadhalilika mtaani, naaibika. Ipo siku utasikia tu mimi nimepigwa, nimeuawa. Kwa hiyo ili niepuke na hii kazi, mimi naona bora niiache madam. Kwa sababu mimi sio mlemavu. Alafu pia mimi na ndugu zangu. Iweje leo ndugu zangu wananikuta katika hali ya ulemavu wakati mimi sio mlemavu? Yaani ninachokihitaji kwako madam ni uhuru wangu. Alafu ukiachana na hii kazi naifanya kwako, mimi ni kijana, nguvu wa taifa. Naweza kufanya kazi yoyote mtaani. Hata kuuza matunda, kubeba zege, kuchimba mitalo, kubeba taka. Vijana wengi wanajiajiri kuliko kuajiriwa kama hivi. Yaani nishachoka kudhalilika madam. Alafu madam, wewe ni unaharibu nguvu wa taifa. Vijana wanafika kwako hapa, kazi wanaifanya yeye haeleweki, wanajifanya walemavu. Kila siku unafaidika wewe tu.
Hivi umekisikia ulichokiongea? Umesahau mkataba wetu ni upi? Unakumbuka ni wapi nilipokutoa? Au unaongea tu kwa kukurupuka ufikiri maneno yako? Alafu ulishawahi kusikia wapi mtu akija kufanya kazi kwa Madam Liz anaacha kirahisi rahisi hivyo? Wapi?
Madam, mimi najua mimi na wewe tuna mkataba. Nachoomba wewe niache mimi niwe huru. Nikafanye kazi, nitakuletea pesa yako.
Wewe umechoka kuishi na unataka kunipanda kichwani. Sasa natoka naenda kazini, nikirudi nikute hesabu yangu. Ole wako usubutu kutoroka, utanijua mimi ni nani hapa mjini.
Samahani sana dada yangu. Wewe ndo Madam Lizi?
Ya, ndo mimi.
Nashukuru sana. Dada, mimi kuna kijana ambaye kanielekeza kuwa unahitaji watu wa kazi. Kwa hiyo mimi lengo la kuja hapa nahitaji sana kazi dada yangu. Yaani mimi naamini kazi ndio kila kitu kwangu. Maisha yangu hayawezi kwenda pasipokuwa na kazi. Kwa hiyo nahitaji unipe msaada wako. Dada yangu, naishi maisha magumu sana. Yaani maisha ambayo naishi hatakiwi kuishi binadamu wa kawaida. Ni maisha magumu mno. Mpaka yani kuna muda na kufuru Mungu. Yaani natamani hata nisingezaliwa basi kuliko kwa haya mateso ambayo nakuja kupitia kwa sasa hapa duniani. Kwa dada yangu, mimi nahitaji msaada wako, nahitaji kazi, naomba unipe kazi. Mimi nipo tayari kufanya kazi ya aina yoyote ile. Yaani kazi yoyote mimi dada yangu nafanya. Kwa hiyo nakuomba dada yangu. Naomba unisaidie sana dada yangu, nipo chini ya miguu yako. Dada, hapa unaponiona mdogo wako, na siku kama ya tatu sijaingiza kitu chochote tumboni, yani sijala kitu chochote. Yaani nina njaa, nina njaa mpaka naona sielewi dada yangu. Kwa mimi naomba tu unisaidie. Na hata kama kuna chochote kitu tu mimi naomba hata nipate nile kwa muda huu. Maisha yangu ni magumu mno. Naomba msaada wako dada, nahitaji kazi.
Inuka kijana. Ushapata kazi. Lakini kwa sasa nina haraka sana. Unaonekana kabisa nguvu unazo kabisa za kutafuta, kujitafutia chakula. Uko vizuri. Kwa ushindi kukosa hela ya kula kwa leo. Lakini kama utakubaliana na mkataba wangu, kazi umepata.
Mimi nashukuru sana dada yangu kwa msaada wako huo tu, pia kwangu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo usijali, mimi kesho mapema nipo hapa. Yaani mapema sana nipo hapa dada yangu. Kwa hiyo nakushukuru sana dada yangu. Asante sana dada.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Inuka.
Mwenyezi Mungu, naomba uninusuru mimi kijana wako. Naomba unifanikishe kwa kila kitu ambacho nakiwaza katika akili yangu kwa sasa. Wewe ndio kila kitu kwangu Baba. Naomba lifanikiwe ili mradi maisha yangu yabadilike na mimi nionekane mtu kwenye watu. Nakuomba sana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua ni kipindi kigumu ambacho napitia kwa sasa kijana wako. Naomba unisaidie. Mkataba nimeuona. Lakini samahani sana. Naweza nikafanya kazi nyingine tofauti na iliyokuwa kwenye mkataba.
Hakuna kazi nyingine iliyopo zaidi ya hiyo.
Ina maana humo ndani hakuna kazi nyingine ya tofauti na hii kabisa.
Hakuna kazi nyingine tofauti na hiyo.
Ni kweli nina maisha magumu na pia nina uhitaji mkubwa sana wa kazi. Lakini basi naomba unipe kazi yoyote. Hata kumwagilia maua mimi nitakuwa tayari. Na kama ikibidi hata kukufulia tu ni nguo zako, kuoshaosha vyombo, mimi nipo tayari kwa kazi hizo. Lakini kazi hii kwa upande wangu itakuwa ni changamoto sana. Nakuomba.
Kazi iliyokuwepo ndio hiyo. Alafu mbona niize? Ukirudi unalala zako sehemu nzuri, unaoga, unakuwa smart. Lakini ikifika muda wa kazi, unaenda kazini. Basi, shida iko wapi?
Sawa. Mimi naweza kufanya hii kazi na nina nguvu pia kama unavyosema. Lakini kuna kigumu ambacho mimi kinanishinda. Yaani hofu yangu kubwa, watu washanizoea kwa mimi sio mlemavu. Sasa inawezekana vipi mimi niende kuigiza kama mlemavu? Huoni kuwa mimi nahatarisha pia maisha yangu? Ni kweli mimi nina dhiki na nina shida ya kazi, lakini kwenye kipengele hicho kinanifanya mimi nishindwe kabisa. Naomba unipe kazi nyingine dada yangu.
Kwani lazima uonekane hapa tu au maeneo ya huku? Ni lazima uende hata Kariakoo, kuna Mbagala, kuna Chanika. Sio lazima uzoeleke hapa. Mbona huko kwingine kote nina vijana kibao, lakini ni wanaishi huku. Kwa ajili gani wewe ushindwe?
Basi sawa, mimi nimekubaliana na hilo, lakini natamani kujua kitu kimoja. Unanilipa shilingi ngapi?
Mkataba si umesoma? Hesabu yangu mimi ni 30,000. Ikizidi zaidi ya hapo ni ya kwako.
Basi sawa dada yangu, haina shida, mimi nipo tayari, lakini nilikuwa naomba unisaidie hata 500. Nitoke hapo nje nichukue hata mandazi, kwa sababu toka asubuhi sijaingiza kitu chochote tumboni.
Yaani mtoto wa kiume kabisa ananiomba mimi 500. Uko serious kweli? Saini mkataba. Ukaanze kazi, utaipata zaidi ya hiyo 500.
Lakini dada, kuona nauli ya kwenda Kariakoo sasa mimi nitaipataje?
Unatia huruma. Kwa leo nitakupa lift, lakini sitaki mazoea.
Basi nashukuru sana.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Hapa haiwezekani, yani kila siku hapa inaleta hela hapa ndani. Yaani hata hela yangu ndo nalipa kodi hapa kwa madam hapa hivi. Yaani bora hata wengine hapa mfukuzwe muondoke tu. Hamna mnachokifanya hapa hivi naona. Yaani bora mimi madam akija leo lazima nimwambie wengine mfukuzwe bana muondoke.
Hivi Chuga, wewe hapa ndani unajikuta nani yani? Maana wewe kila siku mtu angenga tu ngenga tu. Kwa kazi gani ambayo unaifanya hapo? Kushinda juani au? Kuna wenzako hapo Kariakoo mawinga, wanashinda mabilioni, wananunua marenji. Ndugu yangu kazi 3,500 tu hapo unaanza kupiga piga prrr, prrr. Chunga mdomo baba ofu wa kiume.
Kwani sio kazi? Napata kipato kizuri namletea madam hapa. Yaani hii hela namletea madam hapa. Mnalipa kodi mnakula hapa ni wote hapa.
Chuga, sikiliza. Tunapoelekea tutaendelea kugombana. Nakwambia kabisa Chuga. Huo mdomo.
Yaani bora tugombane lakini madam mimi nitamwambia sio fair.
Ebo, mtolee kelele bwana.
Vijana,
Nguvu moja.
Wengine wako wapi?
Bosi. Wengine wameelekea kuoga.
Wanaendaje kuoga bila kunikabidhi mahesabu yangu? Wanajiamuliaje tu? Nahitaji pesa yangu, wako wapi?
Madam nilikwambia, yani wengine hapa jau. Yaani hawajafanya chochote hapa hivi, wanaenda tu kuoga, hawajaleta mahesabu yao kamili, wanaenda kuoga tu. Yaani wengine jau.
Mlikuwa wapi?
Tunaoga madam.
Mnajichukuliaje maamuzi ya kwenda kuoga? Piga magoti hapo. Ita mvua. Ehe, mahesabu yangu.
Madam, siku ya leo siku yangu haikuwa nzuri. Naomba uniwie radhi kabisa. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu lakini haikuwa riziki yangu. Ila naahidi kwa siku ya kesho nitajitahidi, nitafidia siku zangu zote mbili, leo na kesho.
Na niletea masiala. Piga magoti pale. Ehe, wewe baba.
Bosi, siku ya leo sijapata kitu chochote. Na mvua ilinyesha sana, kwa hiyo sijabahatika kukaa barabarani. Ila nakuahidi kesho nitakamilisha. Nitakuletea pesa yote ambayo unanidai.
Yaani wewe ndio nilikuwa nakutaka. Kwa sababu tangu asubuhi umeanza kuniletea mazonge. Haya. Piga magoti pale. Ehe, wewe.
Madam yakusaje madam? Tumepata hichi hapa chochote kitu madam. Unajua hapa itasaidia kwenye kulipa kodi, kulisha hapa hivi.
Haya ndio mambo ninayotaka mimi. Haya, nenda kalale. Haya, na wewe mama.
Madam, nimepambana nimepata tu 2000.
Ha! Naita masiala 2000. Ndio tulichokubaliana hiki. Na masiala sana. Nenda kapiga magoti pale. Na wewe?
Nimejaribu kupambana kati ya uwezo wangu, lakini nimebahatika kupata 1000 tu. Labda ni kwa sababu ni mgeni, na imani siku nyingine nitajitahidi. Na hapo unaponiona madam, sijaingiza kitu chochote mdomoni toka asubuhi. Yaani namaanisha sijala kitu chochote. Na hata ibuku yenyewe nimepata tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Na siwezi kukudanganya, yani naongea ukweli, Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Nimepata buku tu madam. Na nina njaa, yani nina njaa kufa mtu. Kwa naomba unisaidie baada ya hapa mimi nipate hata chochote kitu tu nitie mdomoni. Na kuomba dada yangu. Yaani naweza hata nikadondoka hapa chini nikapoteza hata uhai na kazi yenyewe nikashindwa kuifanya kabisa. Kwa naomba unisaidie madamu, niingize tu kitu chochote tumboni. Sijala kitu chochote yani. Yaani chochote kile ambacho nakijua mimi sijala kabisa. Nimepambana tu yani ile buku yenyewe nimepambana tu kimungu Mungu dangu.
Umetafuta, umehangaika, umepata 1000. Na bado hapo unahitaji tena hela ya kula. Kwa sababu wewe ni mgeni, acha nikuonee huruma tu. Nenda kapumzike.
Naomba unisaidie madamu, nile tu.
Nimekuambia ukalale. Usinizoee. Na wewe?
Madam, leo toka asubuhi kwenye mizunguko yangu sijakusanya hela yoyote. Yaani namaanisha sina pesa. Na leo nimeamka nina hali mbaya madam. Sipo vizuri. Najisikia vibaya. Alafu pia nilikuwa na shida kama 2000. Mimi nipo katika siku zangu madam.
Asa mimi hizo siku zako zinanihusu nini?
Nenda kakucha kuonea huruma uende ukapumzike tu. Huo ndo msaada wangu. Sirudi tena, nenda kapumzike. Na nyinyi mtalala hapa hapa. Ole wako mtu aondoke.